Ukitazama mbele unaweza ukajiuliza, lakini hapa kuna tawi la Dodoma Jiji, andika Football Club Chato, na anasema sisi na Dodoma jiji letu. Lakini mbele hapa naye mzee wa Yanga Afrika akiwa amekatia mkoba wake wa Yanga, rangi hizo ndo zinaniambia ni mkoba wa Yanga, amependeza na suti yake kabisa nyekundu na njano na kijani. Picha bwana mzee, hapa kuna picha ya watu watatu hapa.
Ndio.
Hebu unaweza kwa faida tukatwambia hawa ni nani na nani?
Huyu wa kwanza hapa aliokaa hapa pembeni hapa ni mwenyekiti taifa wa Dar es Salaam Young Africans Mshindo Mbeta Msolwa, na huyu aliokaa pembeni hapa ni mwenyekiti wa tawi la Babati, na huyu aliokaa katikati hapa ndio wenye nchi wenyewe Dar es Salaam Young Africans mzee wa Bombardier na Dreamliner Plus Airbus, kwa maana ya mimi mwenyewe.
Lakini hapa kuna tawi hii tawi Dodoma, na kesho ndo mnaumana nao hawa.
Aha, kitu tunaona Dodoma. Dodoma kwa kweli naona kwa kesho watatusamea, wana bahati mbaya.
Hebu sogea kwa hapa, sogea kwa hapa.
Kwa kesho kwa kweli hawa Dodoma wana bahati mbaya kwa sababu sisi lengo letu ni kumsaka yule mnyama aliyotoroka kwenye hifadhi kwenye zoo ya pale Bunju Zoo pale Dar es Salaam. Maana tarehe 30 tulivamia nani, kuna tarehe 24 mwezi wa nani walipocheza na jamaa, kuna majangili fulani kutoka Afrika Kusini wakavamia pale kwenye Bunju Zoo pale, wakampiga simba mmoja, wale wengine bahati mbaya wakawa wameruka. Hata katika kuruka tarehe 30 tukamtafuta mmoja, tukatafuta tukaenda kuomba kibali, kufika kwenye kibali tukanyimwa kibali, tukapewa risasi za nusu kaputi, tukaenda tukawapiga piga pale, walipozilia tukawatia kwenye kota tukawarudisha. Sasa wengine wametoroka. Hasa lengo letu ni kuwasaka wale waliotoroka. Tena yule mmoja yule mkubwa ametorokea na ametokea Mwanza.
Lakini
Anaitwa Red, wale ni Red Lions, Simba ambao ni wachache sana wanapatikana pale Bunju Zoo Dar es Salaam Tanzania.
ndio, lakini ndio wao wanasema kesho lengo lao kesho ni kuhakikisha kwamba kesho nyinyi mnapoteza mchezo.
Na ndio tunamuinda.
Si hamjapoteza mchezo wote
Na duniani ndio sisi wa kwanza hatujapoteza mchezo wetu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hawa ndio wanasema kesho tunapoteza mchezo sisi
mbele yao hapo katika uwanja wa Jamhuri hapo kesho.
wa Jamhuri. Sasa ili ajue kwamba sisi ndio wenye nchi, hawa tunawashughulikia, hawa wako chini yetu hawa. Tunawashughulikia kesho wakijichanganya tu. Kwanza najua kosi la kesho.
Hebu tupakie kikosi ya kesho.
Kosi la kesho kama watamka vizuri, kocha anaweza kaanza pale namba 1 Didi Diarra. Huyo jamaa anadaka mpaka mishale isipokuwa yenye sumu. 2 Juma Shaabani, kipimo cha forward wazee kama wakina Kagere na wakina Boko. 3 Kibwana Shomari, hiyo ni mashine ya kukoboa, haiachi chuya wala kichuya. 4 BNM Bakari Nondo Mwamnyeto. 5 DJ lakini sio mwanamuziki, ni Dickson Job kwenye mabano Sergio Ramos. 6 mkata umeme, muondoka na luku za watu. TANESCO akisinzia tunasoma kwa pani, anasepa nayo, yani Kilitombo Bangala. 7 Yesu Jesus Dukapeli Moloko. 8 daktari wa mpira Alhaji Adi Aucho.
Ndio.
9 kama kawaida kiboko ya Manula, namfahamu mwenyewe mzee wa ng'ombe 4 na magoli 12 Fiston Kalala Mayele.
Ndio mzee kutetema.
Kutetema.
Ndio.
10 kijana mwenye mpira wenye uraia wa Hispania Faisal Salum Abdalla anafunga goli kama mbwa anajisaidia jandogo mleka.
Kwa hiyo kwa kikosi.
11 bado ndio 11 Saido imegonga mwamba. Ukisikia Ntibazonkiza chuma kati, hawagogo wamelala.
Kwa hiyo kwa kikosi hicho kesho hawa hawatoki hao.
Kwa kikosi hiki kesho watoke, watabana wakijikaza tunawapiga nguzo ya uyoga. Kwa kitumbua cha mende katika kibichi na kula gamba la juu kila kitu tunavimbia kwa maana moja bila. Ila wakijichanganya tu wamekalia miguu ya toyo kwa kitumbua cha mahindi katikati kibichi unakula gamba la juu kila kitu umevimbiwa 2-0.
Kwa kesho Dodoma Jiji anakufa 2.
Kesho Dodoma Jiji ajiandae, tunarudi 2 zinamuhusu yani kwa sababu tuna jambo letu mwaka huu. Mwaka huu tunataka tuchukue ubingwa, tusipochukua ubingwa mwaka huu kuna mguu wa mtu. Tusipochukua ubingwa mwaka huu basi kuna mguu wa mtu. Sio mkono wa mtu tena.
Sio mkono wa mtu. Kuna mguu wa mtu.
Mguu wa mtu tena wa kushoto.
Kwa hiyo ikitokea kwamba hamjachukua itakuwaje? Wewe utafanyaje?
Aise nitaumia sana. Tusipochukua ubingwa mwaka huu kweli nitaumia sana kwa sababu mwaka huu wamepangwa hivi watu. Wamepanga kwa mfano yule kuna jamaa mmoja pale Ahmed yale msemaji wa Simba pale. Wamepangiwa kazi. Ahmed yale ameambiwa awapange mashabiki wote wa Tanzania wa Simba. Wale wenye umri mkubwa wanatakiwa Dar es Salaam. Wale wenye umri wa kati wanatakiwa Morogoro. Wale vijana vijana wanatakiwa Kahama kwenda kuchunga ng'ombe za Mayele. Huu mwaka ni kwenda kuchunga ng'ombe za Mayele, sio kombe. Watafanya kazi ya kuchunga ng'ombe za Mayele na wale ng'ombe wamekonda mpaka wale ng'ombe wanenepe. Mchungaji amekonda. Kazi wanayo.
Unazungumzia Simba Sports Club hapo.
Simba Sports Club, nyara ya serikali inaitwa Red Lions, Simba wa Bunju Zoo Dar es Salaam pale.
Kwa hiyo mwaka huu hao hawawezi kuchukua kombe hao.
Mwaka wanajidanganya, wachukue kombe mwaka huu. Wanajidanganya, wanasema kwamba anachukua kombe. Huyu ana wageni kichwani, hapo wageni wote watakuwa wamegonga banana. Kwa maana watakuwa wamebanana kichwani. Anasema atachukua kombe mwaka huu. Hawa wenye kuvaa rangi za wapendeleo. Amejidanganya.
Lakini mzee wangu ukikumbuka pointi zilikuwa nyingi, sasa hivi zimebaki 8.
Tunamtamanisha tu kama fisi vile, tunamtamanisha tu kidogo hivi basi, kama fisi tunaona mkono bila anatembea, anafuata kidogo, mwanamume anaingia ndani, anarudishia mlango, sia kome kacha kacha, mate namtoka, mwanamume ameondoka na mwali. Huyu mwali ni wa kwetu, hatumwache.
Kwa ina maana